Simu inaita.
Simu yako inaita, pokea simu. Simu inaita. Huyo ni nani? Huyu ni nani? Pokea simu, pokea simu. Huyu Rachel ni nani?
Eh?
Yaani na makopakopa kabisa umewekeana. Yaani mimi hata sijaondoka kesho, afu unaniambia nivute siku, nivute siku ili niendelee kuona umalaya wako unaofanya kwenye simu.
Ah, ngoja. Ah, Hello. Hello. Tausi ndege wangu. Ndege wangu wa samani. Ndege ulokwisha poa ni aje?
Mambo. Niko poa.
Uko fresh?
Niko poa.
Niambie.
Mzima.
Ni mzima tu sio wewe. Mami, ulikuwa wapi?
Nilikuwa huko tena, nilikuwa napanga panga nguo. Si unajua tena kesho naondoka baby.
Okay.
Niambie.
Ah, mimi niko poa. Wewe usikae bwana, usikae.
Baby.
Ah, no, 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 nyanyuka hapa sio pazuri.
Ah, jamani lakini
No, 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 weka tu na mimi hapa, kaa hapa. Unajua huko sio kuzuri, unajua huko tuko vimbwetani huko. Alafu sasa hebu niambie, wewe unakuja tu moja kwa moja unakuja unakaa hapa bibi wangu, inakuwa ni shy.
baby.
Kuna yule nani profesa nani yule Kikomwe akipita hapa akituona.
Amna, amna, amna nahisi.
Unahisi nini? Unahisi nini mpe?
Jamani usi wako huko, wako huko mbali, wako mbali bana baby.
Unahisi nini? Amna, hii ndio njia yako. Alafu dini officer ofisi zake ziko karibu hapa. Akija akitukuta eti tu vimbwetani tunapakatana hivyo, rafiki yangu kweli, mpenzi wangu, itakuwa ni shy.
Okay baby.
Alafu unanijua mimi na wazimu, dakika 2 tu sikawi. Ndio kwa moto bwana, acha mambo yako basi.
Yeah.
Niambie lakini uko poa?
Niambie baby. Niko poa.
Vipi, ulikuwa wapi? Mbona umechelewa? Nimekusubiri sana.
Nilikuwa napanga panga nguo, si unajua tena kesho. Nice, kesho nitaondoka asubuhi au jioni.
Ah, ndo safari yako ya nani nyumbani Mwanza hiyo.
Naenda Mwanza.
Ah, sasa nitakumisi.
Unajua tena
Alafu mimi naenda Dar es Salaam kweli jamani. Mwanza Dar es Salaam mbovu kwa mbali. Kwa hiyo hata usikuongeze hata kawiki kamoja baby.
no, wazazi wameshanipigia simu kwa najua kabisa kesho naenda. Basi nitafanya fanya hata iwe jioni, nitaondoka jioni.
Ah. Utaondoka jioni. Yaani kesho, kwa hiyo utaondoka asubuhi. Unabadilisha, utawaambia sasa kwenye basi kwamba unabadilisha tiketi.
Eh, nitabadilisha tiketi.
Ah, basi hapo sawa. Kwa hivyo mimi nitafurahi. Yaani unaondoka sema mimi natamani hata uendelee kuwepo bwana. Usiondoke mapema. Trust me.
No, no, si shida ni wazazi.
Sawa. Niambie lakini.
Okay. Niko poa tu nakuona uko busy busy baby.
Ah, si unajua mambo ya music alafu tuna concert. Unajua tukifungua chuo sisi kule kuna tunatakiwa tufanye nani mambo ya presentation. Sasa mimi ni mhusika alafu pia kuna vitu ambavyo natakiwa ni vinani ni vionyeshe katika hiyo tamasha.
Okay.
Yeah.
Na mambo yenu ya music na mambo mengi.
Yeah, of course kunakuwaga kuna mambo mengi sana. Si unajua tena mambo ya music. Mambo hayo ni mambo ya kawaida.
Ndio maana mimi nimechagua kusomea sheria. Unajua sheria ina mambo mengi sana na mambo machache kidogo. Ah, kwenu haya. Ah.
Sheria kuna mambo mengi unatakiwa ujue vifungu sijui vya sheria, sijui vya mwaka 47, sijui vya mwaka gani, sijui
No, no, sasa inakuwa sisi tayari tunakuwa tumeshaandikiwa andikiwa vile. Yaani inakuwa haina mambo mengi sana. Sasa ya kwako mpaka utoe kichwani ufikirie sijui hapa sijui nini. Yaani inakuwa ina mambo mengi, unajua tena mimi.
Yeah, of course ni kweli, lakini hata nyinyi mna mambo mengi bwana. Mtu unasimama pale, unajua, unamwambia mtu unajua kifungu cha sheria cha mwaka 1943 idara ya 32 ukurasa wa 5 sura ya 6 inasema huyu amebaka anahitajika kufungwa miaka 30.
No, sasa shida inakuja hivi ni inatokana na kesi yake. Sasa inakuwa ina ile nini mvutano wa muda mrefu sana ya kwako, mara sijui umeandika vesi, mara hapa sijui imefanya nini, una
Kuna virungu hivyo havijua tu semikweva, crochet, kuna medroni, kuna unajua kuna majina fulani hivi ya kimusic watu hawayataji.
okay.
Sema uzuri Wewe utakuwa mwanasheria wangu. Yaani mimi nitakuwa kama Diamond au nitakuwa kama Alikiba, afu wewe mwanasheria wangu, afu wewe meneja wangu.
Yeah.
Kwa hiyo hapo hamna mtu anaiba hapo.
Kweli baby.
Mimi nakwambia tena.
Ah, mimi ndo maana nakupenda baby.
Mimi nakupenda pia tena.
Nitakuwa mwanasheria wako. Yaani mtu akileta tu ujinga. We, si unajua tena.
Sema yeah, of course. Alafu baby, ngoja basi nimalizie kidogo hii kazi au?
Hapana baby bana. Ah bana. Embo achana na hivyo vitu. Niweke hata movie.
Movie. Afu nimekumbuka kuna movie fulani hivi nilikuwa nasikia watu wakizungumzia. Tena dada wengi wanaipenda, inaitwa The Straw.
Eh.
Ya mdada mmoja hivi ambaye anapambana sana na maisha haya. Yaani ni maskini anampigania mwanae. Sema sasa unaonaje hii movie ukaja kuiangalia ghetto?
Eh. Ah, no baby. No. Mimi nikija ghetto kule, kazi yangu ni hiyo.
Moja.
Yeah, ni kupika na kufua. Sasa wewe utachagua ule au uanike.
Baby, mimi mara nyingi waga ukijaga wewe nyumbani au mimi nikijaga kwako, mimi kitu ambacho nachagua ni kimoja. Cha kwanza waga nachaguaga kula, afu baadaye naanika.
Unaanika.
Sasa okay. Okay. Ngoja tuangalie basi, ngoja nikuwekee hiyo movie. Yeah, of course hii hapa. Umeona movie inaanza, huyu anapitia changamoto nyingi sana huyu nani.
Oh.
Udada na mwanae huyo, lakini pia ni anaishi maisha duni, alafu ni mtu ambaye anapenda haki, hapendi utapeli wala nini, lakini anapitia changamoto fulani hivi nyingi kweli.
Ila inaonekana ni nzuri movie.
Yeah, of course ni nzuri. Kama wewe.
Ila baby, mbona kanasikia simu inaita?
Eh?
Simu yako inaita.
Simu inaita.
Simu yako inaita, pokea simu. Simu inaita. Huyo ni nani? Huyo ni nani? Pokea simu, pokea simu. Huyu Rachel ni nani?
Eh?
Yaani na makopa kopa kabisa umewekeana. Yaani mimi hata sijaondoka kesho, afu unaniambia nivute siku, nivute siku ili niendelee kuona umalaya wako unaofanya kwenye simu.
Ngoja. Sikiliza baby.
Hapana baby.
Ngoja.
Unasema sio kwako, sio kwako wakati huyu Rachel huyu na makopa kopa.
Ngoja, ngoja.
Pokea hiyo simu.
Sija save mtu anaitwa Rachel.
Pokea simu.
Ngoja kwanza.
Pokea simu.
Baby, ngoja kwanza.
Pokea simu.
Mimi simu yangu hii hapa.
Pokea simu.
Mimi simu yangu hii hapa. Na hii sio simu yangu.
Mbona ni hapo? Samani baby, si unajua simu zetu tena hizi baby zinafanana fanana, kwa nisamee, nisamee. Ilikuwa ni wivu tu baby. Mimi nakupenda lakini si unajua ni wivu, nikisikia simu inaita lazima ni
Sasa hujampokelea Rachel.
nitampokelea baadaye baby. Mimi nakupenda. Nisamee, samani.
Basi twende geto.
Usijali, tunaenda baby. Unaenda kupakua.